Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah leo tunamalizia darsi ya 13 sirati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha alhabibu ya muhib. Tayib, tuliona vipi ilitokea ugomvi bain Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quraish, na vipi wanianza kujaribu kila njia kwa sababu wamrudishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dini yake. Lakini wakakutana wakubwa wote wa Quraish, wakamwita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumwambia, mmoja wao akazungumza akamwambia, ya Muhammad, faraqta bainana, yani uniwacha ugomvi baina kabila yetu, usafahta ahlamana, unitucheka kwa akili zetu, unisema kama sisi hatuna akili tunaabudu haya masanamu, wasababta alihatana, unitukana hizi masanamu, yani Mungu wao wanasema taban, auzu billah. Rasul sallallahu alaihi wasallam hajazidisha, akaanza tu kuambia kuhusu shahadati anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na kuhusu vipi wawe wana imani na wao ingie katika dini ya Kiislamu. Subhanallah, mmoja wao akazungumzia akamwambia, ya Muhammad, manabii wote wale kabla yako walikuja kwa muujiza, na sisi tunataka muujiza. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, kama mimi nakujieni kwa Qur'ani na Qur'ani ndo muujiza kubwa yenu. Wakasema la, sisi hatutaki tuna Qur'an, tunataka kitu tukione, kama vile muujiza ya Musa alayhi salam, yani fimbo inageuka nyoka, na kama muujiza ya Sayyidina Isa alayhi salam, vipi kamwacha maiti amke akawa ahya, na vipi alikuwa mmoja kipofu akawa anaona. Wanataka muujiza wazione, wazishike, yani hivyo. Subhanallah, maa anna Allah subhanahu wa ta'ala kawaletea muujiza kubwa ndo Qur'ani Karim, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia wao Warabu, na wanajua lugha ya Kiarabu na Quraish wanafahamu vipi, na hamna watu katika yani dunia nzima wanafahamu Qur'an kama wao, kwa sababu ile lugha inishuka kwa lugha yao. Allah subhanahu wa ta'ala kawashinda, akawaambia kama leteni kama hii Qur'an, wanishindwa. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia hamwezi kuleta kama Qur'an kama hii mithle, leteni basi sura moja katika Qur'ani. Pia wakashinda. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia basi hamwezi kuleta sura katika Qur'an, leteni aya 10, basi aya 10. Wakashindwa, hawajaweza kuleta aya 10. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia hivi, wakikutana aljin na al-ins, bani Adam wote wakakutana na majini wote wakakutana, walete basi aya moja au neno moja katika Qur'ani, hawataweza. Na mpaka leo hii hamna mtu anaweza kuleta hata neno moja katika Qur'ani. Na hawa Quraish walikuwa wao wanafahamu Kiarabu na wanajua Kiarabu na lugha ndo wao, subhanallah, lakini wanashindwa. Mmoja akaamka akaambia hivi, unavyoona sisi tuko katika sahara, hamna maji, hamna mvua katika Makka na Aljazira Alarabia na yote pembeni yake na yote sisi tunavyoishi, hamna mvua, hamna maji, hamna nini. Tunataka uifungue ardhi ipasuke, itoke maji na igeuke pahali petu pote hii ya Warabu iwe yote mabustani na iwe anhar na maji nyingi, na iwe yote rangi ya kijani na iwe inayo miti na maua yani. Na mwingine akaamka akamwambia, mimi sintaamini mpaka uache babu zangu na baba zangu wale wanikufa wawe hai, niwaone katika macho yangu. Na mwingine akamwambia, mimi sintaamini mpaka nimuone, nilikuwa natamani kumuona Qusay ibn Kilab, nataka umfufue katika kaburi yake na nimuone. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam kashangaa kwa vile wanavyoomba hivi vitu. Subhanallah. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia, mimi illa bashar, Allah subhanahu wa ta'ala ndo yeye anazileta hizi muujiza, sio mimi. Mimi sina haula minni wala quwa illa bi subhana. Mwingine akamwambia, wewe unasema kama malaka na kushukia, nataka kumuona malaika, tunataka kumuona malaika. Akamwambia hamwezi kuwaona malaika. Akamwambia ni wewe ndo unaweza. Na mwingine akamwambia mimi sintakufata mpaka uwe unayo dhahabu na iwe nyumba yako nifanywa vizuri na dhahabu. Kwa nini wewe maskini? Kwa nini wewe fakir? Subhanallah. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ndo kanijaliwa niwe hivi. Basi wakaanza yani kucheka, kufanya istihza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Na mwingine mmoja akasema pale pale, akasema mimi namjua mwanaume anaitwa Rahman, kwa sababu wao walikuwa wanaamini inna Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kawa, yani Allah, jina ya Mungu Allah ndo wao wanaiamini, lakini hawaamini jina la Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman, hawaliamini hili jina Ar-Rahman. Hata katika Qur'ani Karim Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahmanu anasjudu lima ta'muruna. Hawataki kusikia jina la Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman, wanalikataa. Fa mmoja akasema mimi namjua mwanaume anaitwa Ar-Rahman, anaishi Liyamama. Liyamama ndo iko Najd, katikati ya Jazira al-Arabia, sasa hivi ndo yani pale pake Riyadh na pembeni yake. Sasa anasema yuko mwanaume anaishi kule anaitwa Ar-Rahman, yeye ndo anamfundisha. Subhanallah, inma yuallimuhu rajul, wao wanasema hivyo. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam hajawajibu, manake kashaanza kujua kama hawa wanafanya istihza. Akaamka mmoja katika wakubwa wao anaitwa Abdullah ibn Mughira, akamwambia wallahi ya Muhammad, sitaamini kwako hata nikuone unaruka ufike mpaka samaa, na nikikuona kwa macho yangu na wewe unaruka siamini, mpaka ulete kitabu. Ukiruka huko juu uniletee kitabu, na hicho kitabu hata nikikishika katika mikono yangu nitasema kama wewe mchawi. Subhanallah. Yani wanafanya tu basi nini? Istihza. Na mwingine akasema nini? Akamwambia hivi, tunataka aje tumuone Allah subhanahu wa ta'ala, tumuone kwa macho yetu na tuwaone malaika. Subhanallah. Wakaanza kucheka, wakastahzi. Hii Allah subhanahu wa ta'ala kaisema katika Qur'ani Karim hii istihza yao.
قالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Allah subhanahu wa ta'ala kasema wakiwa wako malaika wanaishi katika hii ardhi, akishusha malaika kama yeye awe nabii. Subhanallah. Sasa sisi bani Adam ndo tunaishi katika hii ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha kama sisi bashar, mtu yani kama sisi. Subhanallah. Watu wengine watasema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali zile muujiza waliziomba? Walikuwa wanataka muujiza hivi na hivi. Allah si ana kudra? Allah subhanahu wa ta'ala si ana uwezo kufanya zote hizo vitu alivyotaka ampe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vitu vyote hivi alitaka, anaweza. Lakini subhanallah, Jibril alayhi salam kashuka akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ya Muhammad, ukitaka subiri, na kama hautaki kusubiri, tutashusha, tutawapa kila kitu ile wanakitaka, kila Kitu anikisema zile muujiza tutawapa, lakini wakidanganya na kama hawajasadiki na kama wakafanya istihza, tutawachukua na tutawaadhib adhab kama tulivyoadhib Thamud. Bizat qaum Thamud. Thamud walikuwa waniomba muujiza ngamia, na yule ngamia awe mwanamke, yani ngamia mwanamke wanaitwa naqa kwa Kiarabu, na yule naqa awe rangi yake nyekundu na juu yake awe ana mimba na akizaa mtoto yule afanane naye. Yani waliomba details kwa huyu ngamia, na Allah subhanahu wa ta'ala akamshusha kama wenyewe kwa masharti yao wenyewe vile vile wenyewe walivyotaka. Mwisho wakafanya nini? Wakafanya istihza, wakadanganya. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama mana'na an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun, yani wanidanganya wale watu wa kwanza. Waataina thamuda naqata mubsira, tunishusha ile naqa, yule ngamia mubsira, yani kama wenyewe kwa sharti zao walivyotaka, ala talab zao. Subhanallah, wakafanya nini? Fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa, wakadanganya na wakajidhulumu nafsi yao. Allah subhanahu wa ta'ala baadaye akawashushia adhabu kubwa kwa sababu alivyowashushia. Fa wewe Muhammad, chagua ya usubiri au tuwashushie kila kitu walikuwa nakitaka, lakini wakidanganya tutashusha adhab. Hina Rasul sallallahu alaihi wasallam arrauf arrahim, subhanallah, akasema bal asbir, ntasubiri, laalla yakhruju Allah min aslabihim man yu'minu billah. Ndo kasema ntasubiri kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataleta katika migongo yao wale watoto wao na wajukuu wao, wale wataamin kwa dini na watakuwa Waislamu. Yani الصبر الصبر الصبر, subhanallah. Wakazidi siraa, wakaanza watu wanaingia katika Islam na Quraish ikaanza kuogopa. Lakini wakafanya nini Quraish? Wakamwita mmoja anaitwa An-Nadhr ibn Harith. An-Nadhr ibn Harith huyu alikuwa katika Quraish, lakini alikuwa anaishi fi Taif. Akaitwa haraka, wakasema hivi wanamtaka kwa haraka na hii muhimma ya siri sana. Akaja An-Nadhr ibn Harith. Huyu Nadhr anafanya nini? Alikuwa anasafiri sana na alikuwa anatoa mastori za safari zake, na mara nyingine anadanganya na anasema mambo ya uongo. Subhanallah. Wakamwambia Muhammad akianza kukaa na mtu anazungumza naye kuhusu Islam, wewe njoo hadisia story zile unavyosema, na watu watamwacha Muhammad, wataanza kukusikiliza wewe na stori zako zile za safari. Falikuwa nazo stori nyingi kuhusu Furs na Rum na Alhabasha na mambo mengine ilikuwa asatir. Asatir yani uongo, so kweli, mambo kutoka yani ya ajabu ajabu hivi. Basi na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikuwa tu akija akikaa na mtu anazungumza naye kuhusu dini, anakuja Nadhr, anakaa anaanza kuhadisia mastori zake. Sisi tukihadisia hii sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamani, sio kwa sababu tutoe basi story, kwa sababu tujifundishe. Kitu cha kwanza tuchukue idha na ibra na fikra na katika maisha yetu. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiwi ya zamani. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaiona wewe mwenyewe katika maisha yako, utapitia mambo mengi kama walivyopitia wao, na pia uifahamu Qur'an vizuri. Subhanallah, wakaja wakawa Mtume akizungumza na watu, anakuja Nadhr anaanza kuhadisia mastori yake. Wakawa watu wanamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, wanakaa na Nadhr wanasikiliza. Lakini subhanallah, baada ya muda watu wakaanza kuhisi hii kila mara anatuhadisia yale yale mastori, wakawa wanatafshika kwa maneno ya Nadhr. Subhanallah, hii nafsi ya bani Adam Allah subhanahu wa ta'ala kaiomba kwa kheri, kwa fitra, kwa kujua nani alikuomba, ujue nani yeye, ufikirie vipi itakuwa ni kifa, vipi itakuwa masiri yangu. Hii yote dalili yake iko wapi? Iko katika Qur'an Karim. Dalili yake uwe Muislamu, dalili yake uwe mu'min muwahid.
Fa wakawa wanamwacha Nadhr kwa sababu washachoka na stori zao, wanakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasikiliza kuhusu imani. Wakahamaki Quraish, wakahamaki sana, wakaanza kufikiria tufanye nini. Wakasema hamna ila tuanze kuadhib watu wake wale walislim. Wakaanza wote, watu wote walislim, sawa wale masayid au wale maabid. Wakaanza wale waadhib katika masayid waliadhibika, kaadhibika Zubair na Saad ibn Abi Waqqas. Zubair alikuwa anafungwa kwa mkeka, na ule mkeka unawashwa moto mpaka ule moshi unaanza anataka, anakuwa anahisi hawezi kupumua, wanamfanyia hivi, kisha wanauzima ule moto, wanaanza tena wanamfanyia ule moshi hivyo. Na Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu alikuwa anafanyiwa nini? Yeye alikuwa anampenda mamake sana sana sana, na alikuwa anamsikiliza mamake taya. Alivyoamin mamake akabaki kafiri, na mamake akakataa kabisa kuamin. Mamake akaanza kumwambia, ya Saad, kama hautaki kuslimu au rudi katika dini, yani hautaki kuacha hii dini ya Islamu, nitakaa katika jua mpaka niumie, na mimi niko katika jua. Sayyidina Saad akamwambia, kweli nakupenda mama na kweli nakufata, lakini ukiwa unayo nafsi 100 inatoka moja moja, hii dini mimi siwachi. Kwa hiyo mama, rudi na kae katika kivuli. Subhanallah, vipi iman, vipi thabat, vipi utaona watu vipi wanaadhibika, utaona vipi sahaba kwa sababu ya hii dini waniweka kila kitu. Na sisi jamani, safa tukiambiwa tuambie watoto wetu au wenyewe au mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu tuambie watoto sala au hijabu au nini, vipi tunitupa sisi hii dini? Kila mmoja ajitahidi, kila mmoja anajitahidi anavyoweza. Wakikusikiliza maneno, alhamdulillah rabbil alamin. Hawajasikiliza, inna Allah yahdi man yasha. Wewe jaribu nafanya, kwa sababu tushikie hii dini yetu, tujaribu ile watoto wale wanakuja, miaka inakuja, iwe wana imani na dini na Islamu na wanafahamu dini yao. So tunawatoa duniani watoto hawafahamu dini yao, hawajui nini maana ya Islamu, hawajui ana Islamu lakini jina fakat. Lazima ona watu vipi wanaadhibika kwa sababu hii ya dini. Wawache hii dini iwe juu, ndo initufikia mpaka sisi hii dini, kwa sababu wao vipi wanisubiri walivyoadhibiwa. Katika watu waliadhibiwa pia Sayyidina Bilal ibn Rabah. Bilal alikuwa abd Habashi, kutoka Habasha, na alikuwa katika masayid wake yule anamadhib mmoja alimwambia sayid wake kama usimadhib, mimi nitamadhib. Yani yeye mwenyewe kajitolea kama yeye muadhib Bilal. Umayya ibn Khalaf kamwambia yule sayid wake, mimi ndo nitamadhib huyu Umayya ibn Khalaf. Alikuwa anamchukua anamtoa mpaka katika joto joto ile la Sahara, na ardhi inawaka moto na mchanga unawaka moto katika daraja. Nyinyi mnaona vipi sasa hivi temperature inakuwa katika time ya joto inafika mpaka 50, anavuliwa nguo zake zote, anawachwa katika lile joto na mchanga vipi unachemka, subhanallah. Na yeye hazidi kusema illa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kidogo akaanza kusema faqat ahadun ahad. Mwisho akawa wanachukua jiwe kubwa, wanachukua lile jiwe mpaka wale maabida hawezi kulibeba lile jiwe kwa ukubwa wake, wanaliweka katika kifua ya Sayyidina Bilal, na yeye hazidi ila kusema ahadun ahad. Baadaye akaulizwa akamwambia, kwa nini ulikuwa unasema ahad ahad? Akasema nilikuwa najua hamna neno inawacha tafrani na inawacha wanahisi wanadhiki kama neno la ahadun ahad, na mimi ndio nilikuwa najua kama inawatafish nawatafish zaidi. Ndio hivyo alikuwa anasema ahadun ahad. Hata wanawake hawajawachwa, walikuwa wanaadhibiwa. Katika wale wanawake walikuwa wanaadhibiwa, mwanamke dhaifu kaaslimu alikuwa nani anamtwala taadhibu? Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Taban hapa Umar alikuwa bado hajaslimu, falikuwa anampiga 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 anamadhib mpaka anachoka, na akichoka anaanza iti anamfanyia istihza, anamwambia hivi, nisameh, mimi leo nishahisi nachoka, nitakuacha, lakini kesho nitarudi.
Kwa hiyo nisamehe kwa sababu nitakuacha sasa hivi, lakini kesho nitakumalizia katika adhabu. Na huyu mwanamke kasubiri na akashika dini yake, anamwambia anacheka, anamwambia Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ndo kakuacha uchoke. Allah subhanahu wa ta'ala ndo yeye alikuacha, unishindwa sasa hivi uniadhib. Subhanallah. Falikuwa na hamaki sana, vipi huyu mwanamke kashikilia hii dini na vipi kasubiri. Na pia walikuwa katika wale watu wanaadhibiwa sana, family nzima walikuwa wanaadhibiwa. Yasir na mke wake anaitwa Sumaya na mtoto wao anaitwa Ammar. Alikuwa na yule anawaadhib Firaun hadhihi al-umma, nani? Abu Jahl. Alikuwa anawaadhib, anawaweka kama katika msalaba, kawafunga, kisha anawaadhib. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapita akiwaona roho yake inamuuma, hawezi kuwafanyia kitu na wao wanaadhibika, anawaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idukum aljanna, subirini ala Yasir, nyinyi pahali penu itakuwa aljanna. Na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita na Sumaya alikuwa ana amadhib Abu Jahl, akaanza kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matusi makubwa makubwa. Sumaya hajasubiri, akaanza kumtukana Abu Jahl na anamjibu Abu Jahl. Abu Jahl aliposikia hivi kama Sumaya yuko anamjibu na yeye yuko pale kamfunga yani, akachukua mshale akampiga na mshale akafariki. Awwal muslima fi lislam, awwal shahida katika Islam mwanamke Sumaya bintu Khayyat, na awwal alislimu katika Islam mwanamke Sayyida Khadija radhiallahu anha. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuonesha kama mwanamke pia anaweza kuwa leader na wanaume wako, yeye awe mbele ya wanaume, na hawa wanawake Sayyida Khadija na Sayyida Sumaya wao ni washinde hata wanaume. Subhanallah. Akafariki Sayyida Sumaya bintu Khayyat, awwal shahida fi lislam. Na mume wake alivyoona hivi akaanza kumtukana Abu Jahl na akaanza kumjibu Abu Jahl. Abu Jahl sayoyo akamadhib mpaka kafa, akafariki Yasir. Akabaki mtoto wao anaitwa Ammar. Ammar, Sayyidina Ammar kamuona babake na mamake wanauawa karibu ya macho yake. Subhanallah, vipi ile adhabu ya nafsi. Akaanza kuzidi Abu Jahl kumadhib Ammar, ana kamadhib, akawa Ammar anatamani awe afe na hajakufa apumzike, wala hajapona kwa hizi adhabu. Subhanallah, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kawacha mwanzo ya dini iwe tabu kidogo, iwe ngumu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi katika Quran Karim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Usio unasema mimi mu'min na haupati fitna yoyote. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aone nani atabaki, nani atashikilia hii dini, nani atageuka, nani atakuwa munafiq. Hii lazima, lakini mwishoni itakuwa nani? Walaqibatu lilmuttaqin. Mwisho itakuwa uzuri wake ya nani? Ya wale muttaqin, wale amin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Ahasibtum an tadkhulu aljannata walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib, ala inna nasrallahi qarib. Nasr ya Mungu itakuja qarib. Subhanallah. Akabaki Abu Jahl anamadhib Ammar, anamadhib kama nini, mpaka Ammar anatamani akaona mauti karibu ya macho yake, lakini hafi na hajui vipi Abu Jahl atamwacha. Mpaka akamwambia mimi sikuachi mpaka umtukane Muhammad, mpaka umtukane Muhammad. Akakataa Ammar, akazidisha adhabu kwa Ammar. Subhanallah, kwa ile adhabu ya nafsi na adhabu ya mwili, na vipi adhabu ilikuwa ngumu sana kwa Ammar na yeye mdogo, akamwambia tena Abu Jahl, mtukane Muhammad. Akamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban Ammar akawa analia na anahisi vibaya, kwa nini kamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa hiyo hiyo akapita mdudu anaitwa Ju'al. Huyu mdudu Abu Jahl akamwambia Sayyidina Ammar, useme kama huyu mdudu ndo Allah, ndo Mungu wako. A'udhu billah, a'udhu billah. Akamzidisha adhabu mpaka akasema kama yule mdudu ndo Mungu wake. A'udhu billah.
Subhanallah, yani akamwambia hadha ilahu qul hadha rabbak. Akasema na moyo wake unamuuma na analia. Abu Jahl hapo akamwachia. Alivyomwacha akaenda upesi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye analia, akasema hajaniacha, kaniadhib, akamua babangu na mamangu na kaniadhib mpaka kaniacha nikutukane na mtukane Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hata wakirudia wakikushika tena wakakuadhibu wakakwambia tukana, tukana, kwa sababu wewe moyo wako unijaa imani. Na ikashuka alayat katika Quran Karim, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, yani uniadhibiwa au unilazimishwa, lakini moyo wako una imani. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema rufi'a an ummati, yani Allah subhanahu wa ta'ala kawasameh umma yako, umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kawasameh katika nini? Katika makosa, al-khata wa nisyan, na kusahau kama unisahau, wamastukriha alayhi, ustukriha alayhi, ile ulilazimishwa au uliwachwa kwa nguvu ufanye kitu na we mwenyewe haukitaki. Ikazidi adhab, wakaanza kuadhib mpaka wanawake maskini ya Mungu. Wakaanza, yuko mwanamke anaitwa Zinira. Huyu Zinira Rumia alikuwa mwanamke dhaifa maskini jaria, aliadhibiwa mpaka macho yake yaliondoka. Oneni jamani, vipi watu wanaadhibika kwa sababu ya hii dini itufikie sisi, na sisi sasa tunaipoteza dini yetu. Subhanallah, mpaka akaacha macho yake yaniondoka, akawa kipofu. Wakawa wanacheka wakasema, Allat wal Uzza wa Hubal adhhabu basarik, yani unipata ghadhab kwa Lat na Al-Uzza na Hubal. Subhanallah, hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa muujiza yake mwenyewe akamrudishia nuru ya macho yake, akawa naona, akasema Allah kanrudishia macho yangu. Wakahamaki. Na mwingine mwanamke alikuwa anaitwa Nahdia. Huyu Nahdia kaslimu yeye na mtoto wake, wakawa wanaadhibiwa adhabu. Mwanamke tena yule anawaadhib mwanamke katika Quraish, sayida wao. Siku moja Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq anapita akamwona huyu mwanamke anawaadhib, anamaadhib Nahdia na mtoto wake wa kiume. Akamwambia hivi, waache, usiwaadhib. Akamwambia nitawaadhib mpaka warudi katika dini yao. Akamwambia basi mimi nitawanunua kwako. Akamwambia basi kama utawanunua wachukue. Akawauza kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Subhanallah, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq akawanunua, kisha akawaacha, akawapa freedom yao. Hapa akaanza yeye Sayyidina Abu Bakr kuwanunua wale maabid, kisha anawaacha huru. Subhanallah. Akamnunua Sayyidina Abu Bilal, hata inno sahaba radwanullahi alayhim wanasema nini? Wanasema Abu Bakr sayyidina, yani Abu Bakr sayyid wetu, na akampa freedom, wa atlaqa sayyiduna, na akamwacha freedom sayyiduna ndo Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Subhanallah, alikuwa babake na hamake Abu Quhafa, babake Sayyidina Abu Bakr, anamwambia hivi, unakaa unapoteza pesa zako, unawanunua hawa maabid wa hawana hila, hawana nguvu. Ukiwa unawanunua maabid wana nguvu kwa sababu wakusaidia kwa kazi. Akawa anamwambia babake, anamwambia mimi nawanunua kwa sababu ni waache lillah subhanahu wa ta'ala. Ikashuka alayati alkarima katika kuhusu Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wasayajannabuha al-atqa alladhi yu'ta malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda, wala sawfa yarda. Ikazidi al-adhab kwa nani pia? Kwa Khabbab ibn al-Arat. Katika zamani ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, walikuwa masahaba wanikaa na Sayyidina Umar kakaa akamwambia Khabbab, tuhadisie stori yako vipi walikuwa wanakuadhib kufar Quraish. Wakawa hajazungumza kitu, akafungua tu katika nguo yake akawaonyesha mgongo wake, mgongo wake juu mpaka chini iko shimo inaungua, yani mgongo unaungua kama shimo. Wakashangaa wote masahaba, hawajaona kitu kama hiki, mgongo wote kama ziko shimo shimo shimo, subhanallah, zinaungua vipi, kaadhibika. Wakamwambia nini, kwa nini hivi? Akasema walikuwa wanachukua mawe wanaiweka ile mawe katika moto, kisha yale mawe yanawekwa katika ardhi, kisha wanamvuta mpaka ile mawe inaingia katika mgongo wake inamuunguza. Subhanallah.
Akaadhibika sana. Sayyidina Khabbab akawa alivyoadhibika, mwisho akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa yuko katika kashika Kaaba, akamwambia ya Rasulullah, ud'u lana, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe tu hawa watu wache na kwa hii adhabu, tunapata adhabu sana, hatuwezi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akakaa akamwambia, ya Khabbab, alikuwa wale watu kabla nyinyi, analetwa mmoja wao kisha anakatwa nusu na msumeno, anakatwa yani mbili, na yeye anakaa katika dini, haiwachi dini yake. Na analetwa mwingine kama anachanwa kwa yani anawachwa ngozi yake inatolewa katika nyama. Ya Allah, ona vipi! Na haiwachi dini yake. Wallahi la yutimanna Allahu hadha din, yani hii dini Allah subhanahu wa ta'ala atayunsur hii dini, itakuwa juu na hawa Quraish hawatakuwa baadaye. Hii dini hata inno itakuwa amana mpaka mtu anasafiri kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut hamuogopi illa Allah subhanahu wa ta'ala wadhib ala ghanami lakinakum tastajilun, lakini nyinyi hamsubiri, subirieni. Yani hii maudhu inatakiwa nini jamani? Inatakiwa sabr. Dini ya Mungu inatakiwa sabr. Uamke usali inatakiwa sabr, ufunge unatakiwa sabr, uone masia na wewe unaitamani lakini unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na unaishika nafsi yako, pia inatakiwa sabr. Ufanye taa, ufanye ibada, inatakiwa sabr. Lakini kila kitu inatakiwa sabr, na mwisho itakuwa ya nani? Ya mu'min na taqi. Hatta idha stayasa ar-rusul wa dhannu annahum kudhibu jaahum nasruna. Mpaka utafikiria kama Allah subhanahu wa ta'ala yani kiza, na hautaona kama Allah subhanahu wa ta'ala kaitupa hii dini, lakini itakuja nasr ya Mungu, lazima itakuja nasr ya Mungu. Taban Quraish ikazidisha adhab, ikazidisha adhab. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuja amri kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii amr nini? Hii amr tutaona katika darsi inakuja, atawaambia nini masahaba katika darsi inakuja, tutaona na tutaona vipi Quraish watafanya. Jamani, ndugu zangu, leo usiku wa Ijumaa, anzeni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zidieni na kesho mchana wote msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka jua lizame. Weka 1000, zidisha zaidi ya 1000, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walhamdulillahi rabbil alamin.